Naitwa Immaculate Kiloya. Naanza na gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele naandika katiba mpya kama kawa, asema Mwakyembe. Mwakyembe asema amepewa kazi ya kumaliza mchakato. Lissu aonya akiendeleza ataibua mgogoro mpya. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amesema rais amempa kazi ya kuhakikisha anakamilisha mchakato wa katiba mpya pamoja na uanzishwaji wa mahakama ya rushwa. Kura ya maoni ya kupitisha katiba inayopendekezwa ilipangwa kufanyika Aprili 30, lakini Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ikatangaza kuiahirisha hadi itakapotangazwa tena, ikisema inataka kukamilisha kwanza uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25. Na ukurasa wa gazeti linaandika wafungwa waielemea serikali. Ni kasi ya mawaziri wa serikali ya awamu ya tano jana ilihamia kwenye magereza ya Keko, Ukonga na Segerea jijini Dar es Salaam, na baada ya kushuhudia mrundikano wa wafungwa na mahabusu waliamua kuunda kamati ya kushughulikia matatizo ya taasisi hiyo. Lakini alijifanya Balozi Sefue mbaroni. Ni habari nyingine inatoka Kilimanjaro, nasema polisi mkoani Kilimanjaro imemtia mbaroni mtuhumiwa wa makosa ya kimtandao ambaye anadaiwa kutumia jina la katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue kutapeli viongozi. Ngumi za tawala uchaguzi wa meya Tanga ni habari katika ukurasa wa 3. Inatoka Tanga, inasema kikao cha baraza la madiwani wa jiji la Tanga cha kumchagua meya na naibu wake jana kiliishia kwa wajumbe kutwangana ngumi mara mbili. Uchaguzi huo ulifanyika kwenye ukumbi wa halmashauri na kuhudhuriwa na wajumbe wote 37 wakiwemo wabunge Musa Mbaruku wa Kafu na Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Vyama vinavyounda Ukawa vina madiwani 20 na CCM 17. Muhongo aita wazao kuwekeza kwenye umeme ni habari katika kurasa za ndani. Inasema waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo amewataka wawekezaji wa ndani wenye uwezo wa kuwekeza kwenye umeme kujitokeza kuwania zabuni za kusambaza nishati hiyo. Lakini Majaliwa ataka viyoyozi vituoni dhati ni habari katika ukurasa wa 5. Inasema jiji la Dar es Salaam lilisimama kwa muda wakati wa ukaguzi wa mradi wa mabasi yaendayo kasi uliofanyiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiandamana na viongozi mbalimbali wa serikali na baadhi ya wadau wa usafirishaji nchini, huku akitoa maagizo 7. Katika ziara hiyo iliyochukua takriban saa 3, Waziri Majaliwa alipita katika vituo vyote vilivyopo kwenye mradi huo akitaka kujua ni wapi utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa Novemba 27 mwaka huu ulipoishia. Nahitimisha gazeti Mwananchi na kamata gazeti Mtanzania Fikra Knifu katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa umafia TRA, maofisa wake wawili kwa risasi watengenezewa ajali za gari. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni mtandao wa wafanyabiashara wanaojihusisha na vitendo vya ukwepaji kodi kwa msaada wa baadhi ya watumishi wa serikali umeanza kutekeleza kwa vitendo wa kuangamiza maofisa wa mamlaka ya mapato TRA wanaoshiriki operesheni ya kupambana na biashara za magendo sehemu mbalimbali nchini. Habari za uhakika zilizolifikia gazeti hili na kuthibitishwa na mkurugenzi wa idara ya elimu na huduma kwa walipa kodi wa TRA Richard Kayombo zimeeleza kuwa mtandao huo wa wafanyabiashara unaendesha vitendo vya kimafia dhidi ya watumishi waadilifu wa TRA na kwamba baadhi yao wamekwisha shambuliwa na kuumizwa. Kachero wa serikali achinjwa Arusha alitoweka juzi, maiti yake yaokotwa kwenye buti ya gari, yadaiwa alikuwa na siri za viongozi majangili. Ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele, inasema kachero nambari 1 wa mamlaka ya hifadhi ya taifa TANAPA Emil Kisamo ameuawa kikatili kwa kuchinjwa. Kisamo ambaye alikuwa kachero mkuu wa kitengo cha intelijensia cha TANAPA ameuawa na mwili wake kutenganishwa kichwa na kiwiliwili na watu wasiojulikana, kisha maiti yake ikatupwa katika buti ya gari lake. Jeshi la polisi la chafuliwa ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa undani habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Watu wasiojulikana wamesambaza taarifa za uongo zinazolichafua jeshi la polisi katika mitandao mbalimbali ya kijamii wakidai kuwa zimetolewa na uongozi wa jeshi hilo. Taarifa hizo mbaya kwa jeshi la polisi zimekwisha anza kuripotiwa katika baadhi ya vyombo vya habari zikihusisha pia mwenendo wa kikazi wa baadhi ya viongozi wa juu wa kitaifa.
Majaliwa asema mradi wa DART uanze haraka. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watendaji wa mradi wa mabasi yaendayo kasi jijini Dar es Salaam DART na wadau wote kuhakikisha kuwa unaanza kufanya kazi ifikapo Januari 10 mwakani kama walivyokubaliana kwenye kikao kilichofanyika Novemba 27 mwaka huu. Serikali iondoe urasimu kwenye ajira ni habari nyingine katika kurasa za ndani. Lakini Lowassa azungumzia tuzo aliyopewa ni aliyekuwa mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa amesema amepokea tuzo kwa unyenyekevu na furaha, tuzo ya amani duniani anayotarajiwa kupewa na taasisi za kidini 1200 duniani. Waziri aomba kuchukua hatua za haraka vyeti feki ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Anasema shirikisho la wanafunzi wa vyuo vikuu vya Chama cha Mapinduzi CCM limemwomba waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management na utumishi wa umma na utawala bora Angellah Kairuki kuwachukulia hatua za haraka za kisheria watumishi wa umma waliogundulika kuwa na vyeti feki ili wachukuliwe hatua za kisheria. Na kamata gazeti Majira katika ukurasa wake wa mbele limepambwa na habari inasema uchaguzi wa meya Tanga, madiwani ukawa wakamatwa wote, vurugu kubwa zatokea ukumbini, mabomu yapigwa, wapinga matokeo yaliyompa ushindi mgombea CCM. Lakini Lowassa asema upinzani hatuna vurugu. Mabasi yaendayo kasi, Majaliwa atoa maagizo mazito ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele. Waziri atoa maagizo fedha za barabara, apiga marufuku zisitumike kinyume na malengo yake ni habari katika ukurasa wa pili. Ni naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Edwin Ngonyani amesema ni marufuku kwa halmashauri zote nchini kutumia fedha za mfuko wa barabara kwa matumizi mengine. Watoto wenye vichwa vikubwa leo kutibiwa bure ni habari nyingine inasema watoto wenye matatizo ya vichwa kujaa maji na migongo wazi leo watafanyiwa upasuaji wa bure katika hospitali ya taifa Muhimbili Dar es Salaam kwenye kambi maalum iliyoandaliwa na taasisi ya mifupa ya Fahamu Moi. Habari nyingine katika ukurasa wa tatu ni 13,383 kujiunga kidato cha kwanza 2016. Ni wanafunzi 13,383 waliomaliza elimu ya msingi mwaka huu mkoani Singida wamechaguliwa kuingia kidato cha kwanza kwa mwaka 2016 katika shule mbalimbali nchini. Kati yao wavulana ni 6,959, wasichana ni 6,424. Lakini pia laandika Masasi mjini, Ludewa kuchagua bunge leo. Ni jimbo la Masasi mjini mkoani Mtwara na Ludewa mkoani Njombe leo wanafanya uchaguzi wa wabunge ambao ulishindwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu kutokana na ugombea wa nafasi hizo kufariki dunia. Kwa upande wa gazeti Jambo Leo katika ukurasa wa mbele laandika Magufuli anatisha dawa za kulevya, vigogo waanza kukamatwa kimya kimya, wanajeshi JWTZ wapenyezwa wizarani. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Ni siku chache baada ya Rais Dr. John Magufuli kutamka wazi kuwa atapambana na dawa za kulevya nchini, tayari wafanyabiashara wakubwa saba wamekamatwa kimya kimya, gazeti hilo limebaini. Uchunguzi wa gazeti hilo umebaini kuwepo na kikosi kazi.